Yaani akiondoa hakupi nafasi. Akishatoa taarifa, anaondoa taarifa sahihi ulionayo, anaweka ambayo sio sahihi, halafu hakuachii muda wa kwenda kutafakari, kwa sababu anajua akikuachia muda wa kwenda kutafakari, akili yako itarudi na utagundua kwamba sio taarifa sahihi. Tusomee Mwanzo, ila tusisome, tunaijua, si ndio? Au tusomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 6.
Neno la Mungu linasema Mwanzo 3:1, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama
Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Aliowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke, ati
ati ndivyo hivi ndivyo alivyosema, msile matunda ya miti yote ya
ndivyo alivyosema, msile matunda ya miti yote Ya bustani.
ya bustani.
Anauliza ati, umeona ati, na anajua kabisa. Anamuuliza ati, si kwamba hana taarifa. Huyu shetani alikuwa na taarifa. Tusikilize, shetani tunayepambana naye ana taarifa za kwako wewe unaenda kuwa nani. Huyu tunayepambana naye yeye ni roho, ana taarifa wewe Mungu amekusudi lako ni nini, ana taarifa wewe ni nani mbele. Kwa anachokuja kufanya ni kuharibu usifikie ile lengo mapema.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Lakini
Nyoka akamwambia,
hapo hapo, msije mkafanya nini?
Mkaya.
Kwa hiyo waliokuwa wanajua Adamu na Eva walijua kabisa wakila tunda kazi yao ni kufanya nini? Ni kufa, si ndio? Kwa hiyo tukienda pale sasa, unaanza kuona shetani sasa anatengeneza kuondoa taarifa ya kifo, anaanza kuionyesha ni rahisi sana, anaondoa taarifa ya kifo, anamweleza. Endelea.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamta,
Hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho,
mtafunguliwa macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
mtakuwa kama Mungu, Mkijua mema.